Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Alhamisi tarehe 2 mwezi huu hapa wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, asubuhi hii hapa utasikia Irani imekosoa mipango ya kurekebisha uhusiano pamoja na Israeli. Mpenzi mtazamaji, pia waasi wa Kihouthi wamejizolea umaarufu mzito kabisa. Taarifa hiyo tunayo hapa mpenzi mtazamaji. Pia katika siku ya wafanyakazi duniani tunaambiwa wafanyakazi kuongezewa mishahara kwa 6% kule nchini Kenya. Na nchini Tanzania, Chadema wamehitimisha maandamano yao, hoja 4 zikiwa ziko juu ya meza yao pale. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo tunayo hapa. Kwa hayo machache na mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, wewe ambatana na mimi moja kwa moja uweze kujua ambacho nimekuandalia asubuhi hii hapa leo. Na moja kwa moja tuanzie nchini Irani ambapo tunaambiwa kiongozi wa juu wa nchi ya Irani Ayatollahali amesema juhudi za kurekebisha mahusiano kati ya Israeli pamoja na mataifa ya Kiarabu hazitatatua mzozo wa Mashariki ya Kati. Matamshi ya mkuu huyo wakati waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken aliposema nchi yake inakaribia kuwa tayari na mpango wa usalama wa Saudi Arabia iwapo atarekebisha mahusiano yake pamoja na Israel. Taifa hilo la Kiarabu limekuwa katika mazungumzo ya kurekebisha mahusiano hayo, lakini yakasimamishwa kwa muda wakati vita kati ya Israeli pamoja na Hamas vilipoanza. Wasiwasi wa kikanda umeongezeka tangu kuanza kwa vita hivyo vilivyoingiliwa pia na wanamgambo wanaungwa mkono na Irani nchini Syria, Lebanon, Iraki pamoja na Yemen. Irani inaliunga mkono kundi la Hamas lakini imekanusha kuhusika moja kwa moja na mashambulizi ya kundi hilo kusini mwa Israel. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa waasi wa Kihouthi wamejizolea umaarufu. Wanamgambo wa Kihouthi wanaungwa mkono na Irani wameanza kupanua mamlaka yake ndani ya Yemen na katika kanda nzima Mashariki ya Kati. Hata hivyo, sera zake ziko mbali na utawala bora, zikizidisha hali mbaya ya kibinadamu pamoja na mzozo wa kiuchumi nchini Yemen, wakati ikielezea mashambulizi katika bahari ya Sham. Baada ya utulivu wa mashambulizi kwa takribani wiki mbili, wanamgambo wa Houthi nchini Yemen wameanza tena mashambulizi ya makombora yaliyolenga meli zenye uhusiano na Israel, Marekani au mataifa yanaunga mkono muungano wa kimataifa na kupambana na Houthi kwenye bahari ya Sham. Mashambulizi hayo ambayo Wahouthi wamekuwa wakifanya tangu Novemba 2023 ni dhamira yao kubwa ya kuonyesha mshikamano na Wapalestina huko Gaza. Hata hivyo, kundi hilo linaungwa mkono na Irani halijaweza kushawishi mwenendo wa kivita kati ya Israeli pamoja na Hamasi. Badala yake, mashambulizi yanayoendelea yameongeza umaarufu wa kundi hilo kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa. Yemen bado imegawanyika tangu vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoanza mwaka wa 2014 wakati Wahouthi walipopindua serikali ya Yemen, na tangu wakati huo Wahouthi wamechukua udhibiti kaskazini magharibi na mji mkuu wake wa Sanaa, huku maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa baraza la rais anaotambuliwa kimataifa la Yemen ni mji mkuu wake uko Aden. Mwaka mmoja baadaye, mzozo huo uliongezeka zaidi wakati muungano wa kimataifa unaoongozwa na Saudi Arabia ulipokuja kuisaidia serikali inayotambulika kimataifa. Vita katika taifa hilo vimesababisha mauaji ya maelfu ya watu na kusababisha moja ya majanga mabaya zaidi ya kibinadamu duniani kulingana na Umoja wa Mataifa. Kufuatia makubaliano ya amani yaliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa kati ya serikali hizo mbili zinazohasimiana mnamo Aprili 2022, umaarufu wa Houthi ulipungua kwa sababu ya usimamizi wao mbaya, ufisadi, ukandamizaji na ukweli kwamba uchumi ulikuwa ni mbaya. Hisham Ali Omeis, mchambuzi wa migogoro na mkurugenzi wa zamani wa kituo cha rasilimali cha habari cha Yemen katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, aliambia BBC. Lakini sasa baada ya miezi mitano ya kushambuliwa meli za mizigo katika bahari ya Shamu katika kuunga mkono wa Palestina, Wahouthi kimsingi wanajikita katika umaarufu ambao wameupata ndani ya kikanda, Wamejishaua kama nguzo ya mataifa ya Kiislamu na Kiarabu ya Al Olsen. Aidha, Olsen wameongeza kuwa wanatumia umaarufu huo kupanua udhibiti wao, lakini pia kuimarisha utawala wao ndani ya maeneo ya Yemen ambapo wameanzisha harakati kubwa ya kusajili wafuasi wapya chini ya kivuli cha kuunga mkono Gaza. Wanasema kuongezeka kwa umaarufu wanamgambo wa Kihouthi hakujatafsiriwa kuwa utawala bora katika nchi iliyokumbwa na vita. Katika habari picha ni meli ya mizigo ya Rubai inazama baada ya kushambuliwa katika bahari ya Shamu na kundi la Wahouthi. Na katika habari picha nyingine, vikosi vya usalama vya Yemen vikiwa katika ulinzi wakati wa mechi ya fainali ya ligi ya mjini Taiz kati ya Al Sulaim pamoja na Asifa kwenye uwanja wa mpira katika mkoa wa Kide katika eneo la Saidi Taizi nchini Yemen. Sasa twende nchini Uingereza ambapo tunaambia serikali ya Uingereza imethibitisha kuwa inawashikilia wahamiaji kadhaa wanaotarajiwa kupelekwa Rwanda mwezi Julai chini ya sheria yake tata ya kuwatuma waomba hifadhi katika taifa hilo dogo la Afrika Mashariki. Haya yanajiri huku mmoja akiripotiwa kujipeleka kwa hiari nchini Rwanda kutoka Uingereza. Kamata kamata ya wahamiaji inajiri wiki moja tu baada ya wabunge kumaliza mvutano uliokuwepo bungeni na kupitisha sheria hiyo baada ya kutangaza kuwa Rwanda ni nchi salama. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak aliapa kuwazuia wahamiaji kuingia Ulaya kupitia njia za baharini, na wiki iliyopita aliahidi kuanza kuwakamata watu kabla ya kuhamisha rasmi kwenda Rwanda ndani ya wiki 10 na 12 zijazo. Ripoti za maafisa wa utekelezaji wa uhamiaji kuwazuia watu waliopangiwa safari za ndege ziliibuka mapema wiki hii. Siku ya Jumatano, Wizara ya Mambo ya Ndani ilithibitisha kuwa kuna operesheni ya kamata kamata kitaifa inaendelea. Aidha, wizara hiyo imetoa video zilizoonyesha maafisa wa utekelezaji wa uhamiaji wakiwatoa watu majumbani mwao, kuwafunga pingu na kisha kuwaingiza katika magari ya polisi. Waziri wa Mambo ya Ndani wa Uingereza James Cleverly amesema wanafanya kazi kwa kasi kuondoa wale wote wasio na haki ya kuishi nchini humo. Mbunge mmoja wa Uingereza siku ya Jumanne alifichua kuwa serikali inatarajia kuwafukuza wahamiaji karibia 5700 hadi mpaka Rwanda mwaka huu baada ya Wizara ya Mambo ya Ndani kuthibitisha kwamba Kigali kimsingi ilikubali kuwapokea watu hao. Watafuta hifadhi wameanza kutoroka Uingereza kuelekea katika mji unaokua kwa kasi Dublin nchini Ireland, na wanasema maisha chini ya turubai ni bora na salama kuliko hatari ya kupeleka Rwanda. Alisema kwamba nilikuja Dublin jana kutoka Uingereza, kwa hiyo leo nimeomba hifadhi hapa na sasa sijui niende wapi, nifanye nini, hakuna malazi, hakuna chochote, lakini anaweza kuhisi niko salama. Natokea Afghanistan, huko kuna Taliban. Nilikuja hapa kujisikia salama, na kama watatupeleka Rwanda siwezi kujisikia salama huko. Hata hivyo, sio wote wanaofia kwamba Rwanda sio salama. Hapo jana mtu mmoja aliyeshindwa kupata hifadhi Uingereza amesafiri kwenda Rwanda chini ya mpango wa hiari. Naibu msemaji mkuu wa serikali ya Rwanda Alani amesema mtu huyo ambaye uraia wake haukufichuliwa amepokelewa vizuri na wanamhudumia, na baada ya siku chache wanatarajia kwamba atawaambia kuhusu matakwa yake iwapo anataka kubaki Rwanda au kwenda nchi nyingine. Rwanda ambayo ni makazi ya watu milioni 13 katika eneo la maziwa makuu barani Afrika inadai kuwa moja ya nchi tulivu zaidi barani humo na imejizolea sifa pamoja na miundombinu yake ya kisasa. Lakini mashirika ya kutetea haki za binadamu yanamshutumu Rais Paul Kagame kwa kutawala katika mazingira ya hofu, kukandamiza upinzani na uhuru wa kujitetea. Na sasa twende tukaangalia ambayo inaendelea pale nchini Kenya, ambapo tunaambiwa wafanyakazi kuongezewa mishahara kwa 6%. Wafanyakazi wanashusha pumzi baada ya serikali kutangaza nyongeza isiyopungua 6% ya kima cha chini cha mshahara ili kuwapiga jeki. Rais William Ruto alipanda jukwani na kutangaza nyongeza isiyopungua asilimia ya kima cha chini cha mshahara. Kwenye hotuba yake, Rais William Ruto alibainisha kuwa nyongeza hiyo inanuiwa kuwapiga jeki wafanyakazi.
Na kumtaka waziri Leba Foresti kufanikisha agizo hilo. Inakumbuka kuwa kwenye kongamano la tatu la taifa la masuala ya mishahara, Rais William Ruto alisisitiza kuwa azma ya serikali ni kupunguza gharama ya mishahara kutoka asilimia 51 hadi 35 katika muda wa miaka 3 ijayo. Kwa sasa mishahara imetengewa asilimia 46 ya pato zima la serikali. Kadhalika ameitaka wizara husika kufufua barabara ya kujadili mishahara yanayoendana na sheria za ajira za 2007 ili kudumisha amani kazini na kusuluhisha migogoro ya wafanyakazi. Kauli hizo zinatolewa wakati ambapo mgomo wa madaktari na matibabu ulioanza katikati ya Machi mwaka huu ukiendelea. Madaktari wanadai nyongeza ya mshahara pamoja na mazingira ya kazi kuimarishwa. Kwenye hotuba yake ya mwaka 2023 ya siku ya wafanyakazi, Rais William Ruto aliahidi mambo ya msingi yaliyolenga kuimarisha maisha ya Wakenya. Kwanza kabisa alibainisha kuwa serikali yake itainyanyua sekta ya kilimo pamoja na manufaa ya wakulima na kuunda ajira. Moja ya mbinu za kufanikisha hilo ni kusambaza mbolea ya bei nafuu. Mpango huo sasa unaandamwa na kashfa ya mbolea bandia na waziri wa kilimo wa Kenya Mithira anasakamwa. Kwa sasa bunge la taifa limeanzisha mchakato wa kutaka kumtimua. Siku ya wafanyakazi inaadhimishwa wakati serikali inaendelea kufyeka hela zaidi kupitia nyongeza ya kodi. Rais William Ruto alisisitiza kuwa serikali iko makini kuimarisha ukusanyaji ushuru ili kufanikisha miradi pamoja na maendeleo ya kupunguza deni hilo la taifa. Na sasa twende nchini Tanzania ambapo tunaambiwa chama cha Chadema kimemaliza ngwe ya pili ya maandamano mikoani, wakibua mambo manne ikiwamo suala la muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ugumu wa maisha, tume ya uchaguzi na katiba mpya. Maandamano ya sasa ni matokeo ya azimio la Mtwara lililofikiwa katika mkutano wa kamati kuu ya Chadema iliyoketi Machi 2024 katika mkoa wa Mtwara na kuazimia yafanyike mikoa yote nchini kuanzia Aprili 22 hadi Aprili 30, 2024. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe aliyetembea zaidi ya kilomita 117 alianza kuongoza maandamano Bukoba mkoani Kagera Aprili 22, kisha akaenda Kahama, Geita, Bariadi pamoja na Shinyanga. Alienda Musoma, Mara, Sengerema, Mwanza na baadaye Tanga na kuhitimisha Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro. Makamu mwenyekiti bara wa chama hicho Tundu Lissu alitembea jumla ya kilomita 50. Alianzia Babati mkoa wa Manyara Aprili 26, kisha mjini Singida, Dodoma, akamalizia Morogoro. Akiwa katika wilaya ya Babati, Lissu aliibua hoja ya muungano kati ya Tanganyika pamoja na Zanzibar, akisema japo ametimiza miaka 60 umejaa dosari. Alihoji sababu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka upande wa Zanzibar na kutoa amri zinazoathiri upande wa Tanganyika wakati Zanzibar kuna rais wake na Watanganyika hawana haki wanazopata Wazanzibari. Anaweza kutoka alikotoka akaja akawavuruga watu huku, kusingekuwa na huo muungano asingefanya hivyo kwa sababu asingekuwa rais wetu, alisema Lissu. Alirudia kauli hiyo akiwa katika mkoa wa Singida, Dodoma pamoja na Morogoro. Hata hivyo, waziri wa habari, mawasiliano, teknolojia ya habari Nape Nnauye akiwa bungeni Aprili 29 alimjibu Lissu akimtaka aache ubaguzi kwa kauli hiyo. Leo anatokea tu mwanasiasa kwa kutaka tu madaraka, yuko tayari kuligawa taifa letu, na anasema kwa kusisitiza, huyu ni Mzanzibari, huyu ni Mtanganyika. Tukiruhusu haya tunataka kuligawa taifa letu, alisema Nape. Licha ya kujibiwa, suala la muungano pia lilijadiliwa na Mbowe alipohutubia mkutano wa hadhara mjini Musoma, akisisitiza msimamo wa chama hicho na kuwa na muungano wa serikali tatu. Naomba tuelewane vizuri, sisi kwa sisi, si kwamba hatutaki muungano, tunataka na tunaupenda, ila tunachotaka ni utaifa wetu utambuliwe kama ilivyo kwa wenzetu, kwa sababu wao licha ya kuwa ni wachache, lakini wana serikali yao, wana bunge lao na wana rais wao. Sisi vya kwetu viko wapi? Alihoji Mbowe. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Alhamisi hii hapa tarehe 2 mwezi huu hapa wa 5 mwaka wa 2024. Mimi nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa.